Naam, salam, mimi ni Shalom Lazaro na hii ni Saa ya Bahari kutoka Ayin Safi, na miongoni mwa habari tulizonazo saa hii ni pamoja na
Katibu Mkuu Wizara ya Mifugo na Uvuvi Profesa Riziki Shemdoe amekutana na wawekezaji wa kampuni kutoka nchini China kwa lengo la kujadiliana namna wanaweza kufanya uwekezaji kwenye sekta ya mifugo hususan uzalishaji wa vyakula vya mifugo hapa nchini. Profesa Shemdoe amekutana na wawekezaji hao ofisini kwake Mtumba jijini Dodoma, ambapo wawekezaji hao wametambulisha mradi wao kwa Profesa Shemdoe ambao lengo lake ni kufanya uzalishaji wa mazao ya soya, mahindi na ufuta kwa ajili ya chakula cha mifugo katika shamba la mifugo la Hanga Ngadinda lililopo halmashauri ya Madaba mkoani Ruvuma. Mbali na kufanya uzalishaji wa mazao hayo, pia wawekezaji hao watawawezesha wakulima wadogo kulima mazao hayo kwa wingi kwa ajili ya kutengeneza chakula cha mifugo. Kwa upande wake, Katibu Mkuu Profesa Riziki Shemdoe amewahakikishia ushirikiano wa wawekezaji hao ili sekta ya mifugo iweze kuwa na mchango mkubwa katika pato la mtu mmoja mmoja na taifa kwa ujumla. Serikali kupitia Tume ya Maendeleo ya Ushirika imesema inaendelea na ukaguzi kwa vyama vya ushirika ambavyo vinatuhumiwa kwa ubadhirifu na wakulima wa kahawa wilayani Mbozi mkoani Songwe. Hayo yameelezwa bungeni jijini Dodoma na Waziri wa Kilimo Hussein Bashe wakati akijibu swali la mbunge wa jimbo la Mbozi George Mwenisongole aliyetaka kufahamu lini serikali itaanza uchunguzi kwa vyama vya AMCOS ambavyo awali havikufanyiwa uchunguzi dhidi ya tuhuma za ubadhirifu kwa wakulima. Waziri Bashe amesema mpaka sasa jumla ya vyama vya ushirika 20 vimechunguzwa ambapo vyama 8 vimebainika kufanya ubadhirifu na wahusika wamechukuliwa hatua za kisheria ikiwa ni pamoja na kufikishwa katika vyombo vya dola na kurejesha fedha jumla ya shilingi milioni 170 kati ya milioni 294 ambazo serikali inaendelea kupambana ili kuzirejesha kwa wakulima. Akitolea ufafanuzi zaidi wa swala hilo, Waziri Bashe ameongeza kuwa jumla ya AMCOS 98 zinatarajiwa kuchunguzwa katika wilaya ya Mbozi ambapo uchunguzi huo unatarajiwa kukamilika mwezi Machi mwaka huu. Bashe amesema zipo sababu kuu mbili zinazopelekea ubadhirifu katika vyama hivyo ikiwa ni pamoja na tabia ya ukosefu wa uadilifu kwa baadhi ya watu na mfumo unaotumika katika kuwapata viongozi wa vyama, huku akieleza kuwa mabadiliko ya sheria yatasaidia kuondoa changamoto hiyo.
Shukrani sana kwa kuifuatilia Saa ya Bahari kutoka Ayin Safi, na hii ndio tamati ya yale tuliyokuandalia kwa saa hili. Mimi ni Shalom Lazaro, usisahau kulike na kusubscribe chaneli yetu ya Ayin Safi kwa habari na makala nyingi zaidi.